Viongozi wa Ukawa waliotoka nje ya Bunge Maalum jana wakipinga jinsi mjadala wa Katiba Mpya unavyokwenda, wamedai hawako tayari kurudi bungeni hapa wiki ijayo wala hawatarejea kwenye kikao cha Agosti kama hawatahakikishiwa kuwa maudhui yaliyomo ndani ya rasimu ya pili ya Katiba Mpya yatajadiliwa kama yalivyo.
Wanaweka mikakati ya kuzomea, watu wanazomewa pale, kauli za utenganisho zinatajwa pale na watu wanashangilia. Tunalipasua taifa pale, watu wanashangilia. Hatuwezi kuwa sehemu ya kulipasua taifa. Sisi tunasema tunarudi kwa wananchi, tukawaambia wananchi kinachoendelea. Wananchi wataamua, na wao pengine wanaweza kaingia busara siku za usoni, wakajua hili jambo hawana uhalali wa kutunga katiba peke yao.
Wanaukawa hao wamesisitiza kuwa Chama cha Mapinduzi ambacho kina wajumbe wengi ndani ya bunge hilo maalum hakina nia njema, kwani hakiko tayari kusimamia upatikanaji wa katiba ya wananchi kama ilivyopendekezwa katika rasimu.
Na tumekubaliana kwamba siku ya Jumamosi kwa pamoja wabunge wote ambao hatuna dharura tutakuwa tumeenda Zanzibar. Kutakuwa na mkutano wa hadhara kuanzia saa 4 asubuhi. Tutaondoka na boti asubuhi saa 1 kuelekea Zanzibar. Na katika mkutano wa Zanzibar tutaeleza yaliyojiri katika bunge hili maalum. Lakini baada ya hapo tutaendelea na mikutano nchi nzima kuweza kuwajulisha wananchi msimamo wetu.
Na hasa juzi Jumapili tumekutana St. Gaspar TCD, wametoka kina Dr. Slaa, wametoka Dar es Salaam wote, wakina Mheshimiwa Mbowe tulikuwa wote, wakina Profesa Lipumba wote kwa pamoja tumekuja wote. CCM haikuleta viongozi wa kitaifa, walimleta Masauni, wakamleta na Evodi Manda, ndio anakuja kuwakilisha CCM ambaye hana sauti yoyote ya kuzungumza ndani ya CCM. Kwa hivyo tunasema zoezi lote hili kwa nia ya dhati kabisa, Chama cha Mapinduzi hawana nia njema.
Hata hivyo, katika jitihada ya kupoza mivutano inayoendelea kati ya makundi mbalimbali bungeni hapa, mwenyekiti wa bunge hilo maalum Samuel Sitta amewasihi wanaukawa hao wawe tayari kurejea kwenye meza ya mazungumzo na kufikia maridhiano ili mchakato wa katiba usije ukakwama.
Ikiwa wenzetu wanatusikia na ikiwa bado wapo Dodoma, na kwa sababu baadhi yao ni wajumbe wa kamati ya uongozi, ningewasihi waje basi katika kamati ya uongozi watueleze kwa undani nini hatima ya vitendo vyao, kwa sababu vina athari kisheria na kiutawala. Je, wamejiuzulu kwa mfano? Wametoka tu nje kwa kuonyesha hisia zao alafu watarejea? Yote haya hatujui.
Katika hatua nyingine, Waziri wa Nchi, Sera, Uratibu na Bunge, William Lukuvi alipata nafasi ya kutoa ufafanuzi kuhusu hoja alizozitoa Jumamosi ambazo zimedaiwa kuwa za kichochezi.
Kwa hiyo hili nalisema hapa kwamba hii ni hofu yangu na ni hofu ya wengi, kwamba laiti tungeitengenezea muundo mzuri ambao unajitegemea wenyewe, una vyanzo vya mapato, tungeweza tukasema rais huyu anaweza kuwa amiri jeshi mkuu wa kudumu. Lakini rais huyu asiyekuwa na vyanzo vyake, vyanzo vimeandikwa lakini havikusanyiki, hata kuwa amiri jeshi mkuu wa kudumu.
Ufafanuzi huo wa Mheshimiwa Lukuvi umepingwa vikali na Profesa Lipumba aliyedai ingekuwa vyema zaidi kama Rais Jakaya Kikwete angemchukulia hatua waziri wake huyo kwani analeta uchochezi ndani ya jamii.
Ningekuwa rais, yale maneno aliyoyapeleka kwenye kanisa aliyoyazungumza, na kwa kweli alipaswa kuja kueleza, je, aliyazungumza yale ama hakuyazungumza. Tungekuwa na uongozi unaowajibika baada ya kuyasema yale, ningekuwa rais ningemuita kumuuliza, je, kweli umeyasema haya ama hukuyasema? Kama ningethibitisha kuwa ameyasema, na kwa kuwa hakutaka gazeti limuombe radhi, ni wazi hata alivyozungumza ndani ya bunge ni kwamba aliyasema. Sasa yeye ilikuwa ajibu ile hoja, kayasema ama hakuyasema.
Bunge hilo limeahirishwa leo mchana hadi baada ya mapumziko ya sherehe za Pasaka yanayoanza rasmi hapo kesho. Wajumbe hao wanatarajiwa kukutana tena mjini Dodoma Aprili 22 watakapoendelea kujadili sura ya kwanza na ya sita za rasimu ya pili ya katiba.